Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu, si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki ili iweze kushinda. Leo nimepata fursa tena ya kufika katika kituo cha Sheikh Yusuf Diwan Mshindo ama Jamaatul Khairi, na nimepata fursa tena ya kuweza kupitia kituo hiki kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitaelezea maajabu ya Qur'an. Ni katika mwendelezo wa kuonyesha ukweli wa maneno matukufu ya Qur'an. Kwanza nitaanza na kitu kinaitwa the ideology of the Quran. Ideology of the Quran ni nini? Ni mpangilio ama ring composition of the Quran. Ni ule muundo ulioundwa Quran. Lakini kabla sijaenda huko katika kuelezea, katika mada mbalimbali huwa tunapenda sana kueleza vitu ambavyo hata mtu akisikiliza ajue kwamba haya ni maneno ya kitafiti. Si utafiti wa vipi? Bimaana Qur'ani yenyewe ni kitabu ambacho ni cha utafiti. Kuna bwana mmoja anaitwa kuna mtu mmoja ni mtu maarufu sana duniani anaitwa Albert Einstein. Ni mwanasayansi pia huyu. Ni mtu ambaye amefanya tafiti mbalimbali, historia nyingi watu wanamfahamu japo si Muislamu. Aliwahi kueleza katika kitabu chake, anasema science without religion is lame and the religion without science is blind. Kwamba sayansi yani sayansi bila dini ni sawa na mtu kama kilema, yani sawa na mtu kama vile mlemavu hivi. Lakini pia dini bila sayansi ni sawa na mtu kuwa kipofu. Leo Waislamu tunaamini kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia unaweza kukashindwa Muislamu kuthibitisha ukweli wa Qur'ani yenyewe, japo wewe unaamini kwamba ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini je, kuna vitu ambavyo unaweza ukathibitisha? Ndio maana Qur'ani imekuja kitafiti. Sasa huyu bwana anasema science without religion is lame and the religion without science is blind. Let us anawaambia watu, anasema sayansi bila ya dini ni sawa na mtu kuwa kama vile ni mtu mlemavu, lakini pia dini bila sayansi ni sawa na mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ni mtu wa dini, umesoma dini, lakini bila utafiti inawezekana kuna vitu vikawa wewe ni kipofu huvioni, lakini ukiingia katika tafiti za kisayansi lazima utakubaliana navyo, kwa sababu anasema the Quran is not the book of science but the book of science. Kwamba Quran, Dr. Albert Einstein anasema Qurani sio kitabu cha sayansi, bali Quran ni kitabu cha hoja ama ni kitabu cha miujiza, the book of science. Sasa anasema kwamba hebu tuisome Qurani alafu pia tufanye uchambuzi yakinifu katika sayansi. Je, Qurani na sayansi vinakubaliana ama havikubaliani? Let us study the Quran and science and analyze that whether the Quran and science are compatible or incompatible. Kwamba tujifunze Qurani na pia tujifunze sayansi, kwamba je, tufanye uchambuzi yakinifu kati ya Qurani na sayansi, je, vinakubaliana ama havikubaliani? Na pia utafiti unaonyesha kwamba ndani ya Qurani zipo aya zaidi ya 6,000 zote zinaelezea tafiti za kisayansi. Yaani zipo aya zaidi ya 6,000 zinaelezea tafiti za kisayansi. Kwa hiyo Qurani sio kitabu cha sayansi, ila Qurani ni kitabu cha hoja. Kwa hiyo ni kitabu cha muujiza. Kwa hiyo sayansi wakati inakuja, Qurani inakuwa imeitangulia sayansi. Leo wanasayansi wanasema Quran stood the test of time, kwamba Quran ndio kipimo cha wakati. Sasa utakuta katika Qurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nitaelezea surati Ikhlas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an. Leo sisi kama Waislamu Tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini zipo imani tofauti ambao hawaamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaielezea sura Ikhlas ambayo inamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sura Ikhlas ni sura ya 112. Sura Ikhlas ni sura ya 112. Na kuna sababu kwa nini ya 112. Nitaeleza katika sababu za kisayansi. Katika sura hiyo Mwenyezi Mungu amejalia kuna aya 4. Lakini katika aya 4 zote nne hizo aya 4 kuna maneno 15. Lakini katika maneno 15 pia kuna herufi 47. Ndio nitacheza kimahesabu hapo. Ni sura ya 112, ina aya 4, ina maneno 15, ina herufi 47. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika sura hii kuna maajabu utayaona ya muundo wa Qur'an, ring composition of the Quran. Sasa utakuta katika sura hii sura Ikhlas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kuombwa msaada kutokana na viumbe wake. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuombwa msaada na viumbe wake. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Maajabu yaliyopo hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ikhlas, kwanza Mwenyezi Mungu ameyagawa haya maneno. Katika maneno 15, maana yake hapo senta kuna neno moja, neno yalidi. Neno yalidi ina herufi tatu, kuna ye, kuna lam na dal. Kwa hiyo hapo ukitaka kuigawa sasa, mfano uchukue mizani uziweke aya zote 4 na maneno yote 15, lazima neno la senta hapo ni neno yalidi. Lakini senta kabisa hapo kama kimshale utakuwa kumekiweka katika mizani, kitakuwa kimesimama kwenye lam. Lakini hii lam pia ina kasra. Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'an yote nzima kuanzia surat Fatiha mpaka surati Nas kule mwisho, sura ambayo ina kasra moja ni surati Ikhlas peke yake. Kwa nini na kasra peke yake? Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii kasra ina maajabu yake, nitaeleza mbele kidogo. Lakini kwanza nianze hapa. Kwa nini zipo aya 4? Aya 4, Mwenyezi Mungu namba 4 anawakilisha jina lake Allahu. Allahu lina herufi 4. Allahu lina herufi 4. Ukihesabu hapo kuna alifu, lamu ziko mbili, alafu kuna he. Jumla yake ni 4. Kwa hiyo namba 4 inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hii ikaitwa surati Ikhlasi, ni sura ambayo inamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maneno, na ndio maana leo mtu anaweza akaenda kwa shekhe, mfano kwa Sheikh Yusuf Diwan, akaenda akasema shekhe, nahitaji niombewe dua. Sheikh Yusuf Diwan akamsomea surati Ikhlas labda tatu mara tatu, akamwambia nenda, jambo lako litafanikiwa. Yule mtu anaweza akatoka anafika nje, najiuliza na maana nimekutoka kote mbali huko, shekhe anasomea surati Ikhlas tu. Yaani yeye kwa mawazo yake anajua ni maneno madogo, yani ni maneno labda hayana maana ama ni maneno mafupi, kwamba alitaka labda dua ndefu. Lakini angalia maajabu ya surati Ikhlas, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya sura hii. Sasa ukicheki katika maneno 15, neno yaldi nimesema neno liko center. Lakini katika haya maneno 15, maana yake neno yaldi liko center, litakuwa kuna maneno 7 kabla ya neno yaldi na kuna maneno 7 baada ya neno yaldi. Ukijumlisha unapata 15. Kwa nini namba 7? Mwenyezi Mungu amejalia namba 7 ni stage za mwanadamu katika tumbo la mama yake. Yaani mwanadamu anaishi katika tumbo la mama kuanzia manii, damu mpaka anakuwa mwanadamu kamili, amepitia stage 7. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika sura hii akaifanya kwamba ni sura ambayo inamtakasa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nataka tuweze kufahamu vizuri kwamba katika maneno 15 ambayo yapo katika sura hii, sura Ikhlas, ambayo ni sura 112, ambao tumesema hapo kuna neno ambalo liko center, neno yaldi, ambao neno yaldi limetanguliwa Na maneno, yani mwanzo huku kuna maneno saba kabla ya neno yaldi na mwisho kuna maneno saba baada ya neno yaldi. Yani ukichukua mizani, ule mshale wa mizani utakuwa umesimama kwenye lamu ambayo ina kasra. Sasa katika haya maneno saba nimesema ni steji saba za mwanadamu anapopitia katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo mwanadamu mwanaume katika tumbo la mama yake anapitia steji saba na mwanamke pia anapitia katika tumbo la mama yake steji saba. Kwa hiyo ndio maana kuna saba huku na saba huku. Kwa nini tumeweza kugawa hivi? Kwa sababu sura yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki kuombwa msaada, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Leo wanavyuoni sasa wamegundua kwamba kitaalamu kwamba hapo Mwenyezi Mungu ameigawa sura hii mafungu mawili. Kuna aya za kwanza ambapo ni aya mbili za kwanza Mwenyezi Mungu amezigawa akiwa na maana ya at-taqdis. Ni aya ambazo zinamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ambayo anayo, yani sifa ambayo imetimia. Kwa sababu unaposema Mwenyezi Mungu ni mmoja ni sifa kamili. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kuomba msaada, ni sifa kamili kwamba hakuna mwingine anayetakiwa kuomba msaada zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakazigawa wanavyuoni kwamba aya hizi mbili zinaitwa at-taqdisi, bimaana zinamtukuza Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wanasema glorifying Almighty Allah by affirming the attribute that reflect the utmost form of praise, might, power, authority, etc. Wanasema ni aya ambazo zinamsafisha Mwenyezi, zinamtukuza Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa sifa ambayo anayo. The utmost form of praise, power, might, power, authority. Kwa zinaonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, nguvu alizokuwa nazo na uwezo mkubwa na kadhalika. Sasa utakuta aya hizi mbili zinamtakasa, zinamtukuza Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo anazo. Lakini aya mbili za mwisho pia pale Mwenyezi Mungu aliposema lam yalid wa lam yulad, bi maana hapa kuna lam ya kukanusha. Sheikh Diwani ni mfasiri mzuri na ni mtaalamu wa lugha, yeye anafahamu vizuri. Hapa sio fani yangu, sitaki kuingia huko, ni fani ya shekhe hiyo. Kwa hiyo ukiangalia lam yalid inakanusha hakuzaa, wa lam yulad wala hakuzaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo ukiangalia hizi aya mbili zinaonyesha kanusho kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hizi aya zikaitwa at-tasbih. At-tasbih kwa maana zinamsafisha Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo hana. Kwa hiyo wanasayansi ndio wanaziita aya hizo, wanasema glorifying the Almighty Allah by negating the attribute that reflect any form of weakness, flaws, faults. Kwamba ni aya ambazo zinamsafisha Mwenyezi Mungu kumuondoa kwenye mapungufu, kwa sababu kuzaa ni mapungufu, kuzaliwa ni mapungufu, na kufanana pia ni mapungufu. Na ndio maana hizi aya zikaitwa at-tasbih, ambao zinamsafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wakasema glorifying Almighty Allah by negating the attribute that reflect any form of weakness, flaw, fault, etc. Kwa tunakuta sasa ni aya ambazo zinamuondoa Mwenyezi Mungu katika madhaifu, kwa sababu kuzaa na kuzaliwa na kufanana ni katika madhaifu. Ndio aya nne hizo ambazo zimegawiwa katika makundi mawili. Lakini cha ajabu pia katika Qur'ani kuna herufi zinaitwa al-hurufu al-muqatta'a. Kuna herufi 14 ambazo zinaitwa al-hurufu al-muqatta'a. Katika herufi al-muqatta'a katika sura hii kuna herufi nane, kuna herufi nane kabla ya lamul kasra na kuna herufi nane baada ya lamul kasra. Yani ile lamu ya senta na lam yalidi, neno yalidi pale, ile lamu ambayo ina kasra nyuma yake kuna herufi nane. Katika hurufi muqatta'a ukizihesabu utazikuta herufi nane, na ukienda pia mwisho huku utakuta kuna herufi nane katika hurufi muqatta'a. Mwenyezi Mungu amezingiza nane, herufi nane huku na herufi nane huku, zimegaiwa senta huku na huku. Lakini katika maajabu mengine utakuta sura hii ina fataha 18. Yaani ni sura ndogo ina aya 4, lakini fataha zipo 18. Na Mungu ameziweka pia kwa hesabu. Kwa nini? Katika lamu kasra hapa, hii lamu ambayo ni kasra, maana yake kuna fataha 9 kabla ya kasra na kuna fataha 9 baada ya kasra.
Ukijumlisha unapata fataha 18. Lakini kuna dhamma zipo 10. Zipo 10. Kuna dhamma 5 kabla ya kasra na kuna dhamma 5 baada ya kasra. Lakini ukiangalia pia hii aya, hizi aya 4 hizi katika uandishi, yani sizungumzika katika matamshi. Ukiandika utaandika qul huwallahu ahadun. Kuna dhamma 10 pale mwisho. Katika aya ya kwanza inaishia na ahadun, lakini aya ya mwisho pia unaposoma qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun, katika uandishi ni ahadun, japo katika matamshi inabadilika. Sasa unakuta dhama pia, dhama 10 hapa ziko mbili. Kuna dhama 10 ya kwanza kabla ya kasra na kuna dhama 10 ya pili baada ya kasra. Kwa kama ukizihesabu zote ni dhama, maana yake zitakuwa 12. Kutakuwa kuna 6 kabla ya kasra na kuna 6 baada ya kasra. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo ambalo pia nataka ulifahamu hapa, nimetaja aya 4 maneno 15. Sasa kwa nini kuna herufi 47 katika sura yote nzima? Kwa nini kuna herufi 47? Utagundua hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu ameviweka, ni vitu makini sana kuonyesha kwamba haya maneno ni maneno sahihi kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Nataka nikushangaze kidogo. Katika herufi 46 ambazo zipo ndani ya sura hii zote 47, utakuta herufi lam iko center. Tunaiacha lam hapa ambayo ina kasra. Kwa hiyo nyuma ya lam kutakuwa na herufi 23 na mbele ya lam kutakuwa na herufi 23. Kwa hiyo kuna 23 kabla ya lam kasra na kuna 23 baada ya lam kasra. Ukijumlisha na lam utapata ni 47. Kwa nini 47? Hii 23 ya huku ni kuna kitu kinaitwa the common DNA chromosome pair of the human being, kwamba kuna DNA chromosome pair ya mwanaume hapa, yani ya mtu hapo, mwanaume ana 23 chromosome pair. Herufi 23 kabla ya lam kasra zinawakilisha chromosome pair za mwanadamu ambaye ni mwanaume 23. Alafu kuna herufi 23 baada ya lam kasra, hizi zinawakilisha chromosome pair za mwanamke, DNA chromosome pair za mwanamke. Kwa hiyo 23 23. Lakini cha ajabu pia lam ambayo iko center, ukiangalia katika juzuu, chukua juzuu angalia ninachokuambia ndio kiicho hapa. Katika juzuu utakuta lam pia ni herufi ya 23. Kwa nini imekuwa herufi ya 23? Yaani hii lam kuna herufi 23 nyuma yake na kuna mbele yake kuna herufi 23. Lakini lam pia ukiangalia katika juzuu pia ni herufi ya 23. Kwa nini? Ina maana gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapa amekanusha kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Maana yake hii herufi itakuwa ni ya 23 ikiwa inamtoa Mwenyezi Mungu. Kwa nini inamtoa? Inamtoa katika namba 23. Kwa nini? Kwamba katika hii lamu ni ya 23, maana yake Mwenyezi Mungu katika hizo DNA chromosome pair yeye hayumo, kwa sababu hafanani. Na ndio maana lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo hii ndio wanasema glorifying Almighty Allah by affirming the attribute that reflect the utmost form of praise, might, power, authority. Na ndio maana katika aya hizi mbili sasa zinaonyesha uweza na ukubwa, nguvu za Mwenyezi Mungu, power ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo. Lakini pia kuna the glorifying of the Almighty Allah by negating. Negating ni kukanusha, negating the attribute that reflect any form of weakness, flaw, fault, etc. Kwa hiyo pia kuna kanusho la kuonyesha Mwenyezi Mungu inamuondoa katika fomu ambayo ya udhaifu, makosa na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo ni vya kidhaifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sasa akaifanya herufi lam ni ya 23 kuonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu kwenye 23 yeye hayumo. Kwa nini hayumo? Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafanani na chochote. Sasa kuna kitu nataka ukifahamu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, lakini asili yetu tunatokana na Adam. Adam Mwenyezi Mungu alimuumba yeye, hakuzaliwa. Adam hakuzaliwa, ili mtu asije akafananisha kwa sababu Adamu naye hakuzaliwa naye atakuwa anafanana na Mungu. Hapana. Mwenyezi Mungu amemuumba Adam kwa udongo. Lakini cha ajabu kilichopo hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla sijaelezea Adam hapa, kuna hii kasra kwanza nielezee kazi yake. Ina kazi gani ndani ya Qur'an? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameifanya Sura Ikhlas ndio yenye kasra moja peke yake, hakuna sura nyingine ambayo ina kasra? Kwa nini? Ni special kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna kitu anakiingiza hapa. Ni kitu gani hicho? Ukisoma Qur'ani, sura ya kwanza kupangwa katika msahafu ni Sura Fatiha, ambayo Sura Fatiha imeanza na kasra. Kwa sababu gani? Sura Fatiha ina aya 7. Maana yake bismillah ni aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad atainaka sab'an min almathani walquran alazim, kwamba hakika tumekupa aya hizi 7 zenye kurejewa rejewa na Qur'an yote nzima. Kwa hiyo Sura Fatiha ina aya 7. Kwa hiyo bismillah ni katika aya. Kwa hiyo unaposema bismillah, ile bea hapa imeanza na kasra. Kazi ya kasra inaanza kwamba sura ya kwanza kupangwa katika msahafu imeanza na kasra. Kasra ya kwanza hiyo. Lakini pia sura ya kwanza kuteremka ndani ya Qur'ani ni sura ya 96. Pale Mwenyezi Mungu aliposema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, imeanza na kasra. Kazi ya kasra hiyo hapo. Lakini pia neno la mwisho katika Qur'an, yani herufi ya mwisho katika msahafu, mwisho kabisa wa msahafu, maana ni surati Nas, utakuta minal jinnati wan nas, ile sini ya mwisho pia ina kasra. Kwa hiyo kazi ya kasra katika surati Ikhlas imefanya kazi mwanzo wa Qur'ani na mwisho wa Qur'an. Na pia senta ya Qur'an utakuta ni sura ya 57. Sura ya 57 pia herufi ya mwisho imeishia na kasra. Utakuta kuna kasra, tutakuja kuelezea tutakapoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza maajabu ya Qur'an katika sayansi, alivyokielezea chuma na utaalamu wa kisasa kwamba asili ya chuma kimetoka juu. Mwenyezi Mungu anasema wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema amekiteremsha chuma chenye nguvu nyingi, lakini pia wa manafi'u linnas, kina manufaa kwa watu. Hii si mada ya leo, isipokuwa na kukumbusha, tutakapoingia katika mada hiyo tutaweza kufafanua maajabu mengine yaliyopo. Kwa nini Qur'ani Mwenyezi Mungu ameifanya sura ya katikati ni sura ya chuma, Suratul Hadid? Kwa nini? Na leo wataalamu wanakubali kwamba katika matabaka 7 kuna tabaka ambalo la katikati katika matabaka ya ardhi yale, tabaka la center ni tabaka la chuma, the ionosphere, ni tabaka la katikati ama inner core. Kwa hiyo tutakuja kueleza tutakapofikia katika mada hiyo. Lakini hapa sasa nielezee kwa nini nimemtaja Adam, kwamba Adamu hakuzaliwa, ili watu wasije kamuingiza Adamu katika uungu na sifa ya kwamba atafanana na Mungu. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya sura 112 ni sura Ikhlas. Kwa nini imekuwa 112 kabla sijamfuata Adam? Utakuta katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura hii ni sura ya tatu kutoka mwisho. Katika sura 114, maana yake 114, 113, 112. Kwa hiyo ni sura ya tatu kutoka mwisho. Kwa hiyo katika hizi sura tatu kutoka mwisho, yani sura hii mbili ambazo zinaenda mwisho, katika sura hii Ikhlas kuna sura mbili ziko mbele yake, maana yake ni sura ya tatu. Katika sura zote hizo zina aya 11. Sura zote hizo mbili zina aya 11. Lakini pia kuna jina Allah katika sura hii, utakuta kuna lam zipo 12, utakuta pia kuna he sita, kuna he 4 na alifu 6. Ukijumlisha unapata 22. Ukichukua 22 mara 11 unapata 112, ambao hii ndio namba ya sura. Sasa hii ni sura ya tatu kutoka mwisho. Itatulazimisha tuitafute sura ya tatu kutoka mwanzo. Sura ya tatu kutoka mwanzo ni sura Al-Imran. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa naenda kumfafanua Nabii Adam alayhi salatu wasalam, lakini Nabii Adam katika sura hii tutamtafuta pia na Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaweza wakaona kwamba tumeelezea sifa za Mwenyezi Mungu zinazomsafisha, sifa za Mwenyezi Mungu zinazomtukuza, lakini wanaweza wakauliza maswali kwamba je, Mungu ameshindwa kumuumba mwanadamu ambaye ana baba mama hana? Watu wangeweza kuuliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamuumba Adamu, hana baba wala hana mama. Lakini pia Mwenyezi Mungu amemuumba Hawa, ana baba mama hana. Sasa watu wangeuliza, Mungu ameishia uwezo wake hapo?
Akatuumba mimi na wewe tuna baba na mama. Watu wangeuliza tena, ina maana Mungu ameshindwa kumuumba mtu ambaye ana mama baba hana? Akamuumba Nabii Isa alayhi salatu wasalam kukamilisha sifa zake kwamba ana uwezo wa kumuumba mtu ambaye ana baba mama hana, na anaweza akamuumba mtu ambaye ana mama baba hana, na anaweza akamuumba mtu ambaye hana baba wala hana mama, na anaweza akamuumba mtu ambaye ana baba na mama. Sasa katika sura ya 3 sura Imran aya ya 59, sikiliza Mungu anasemaje. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, Mwenyezi Mungu anatisha. Na ndio maana akasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Mwenyezi Mungu anasema tutaonyesha ukweli wa maneno ya Qur'an pia katika masafa ya mbali huko na pia katika nafsi zao wenyewe mpaka ibainike kuwa Qur'an imesema kweli. Sasa angalia sura Imran ni sura ya 3 kutoka mwanzo aya ya 59. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Narudia tena. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 59 sura Imran, sura ya 3 kutoka mwanzo. Inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu hapa kwanza, maajabu ya kwanza kabisa amemtaja Nabii Isa na Nabii Adam. Na ukiicheki Qur'an yote nzima, Nabii Isa ametajwa mara 25 ndani ya Qur'an kwa jina, na pia Nabii Adamu ametajwa mara 25 kwa jina ndani ya Qur'an. Kwa hiyo utakuta hii aya pia inamuunganisha Nabii Isa na Nabii Adamu alayhi salatu wasalam, ambao wameunganishwa katika aya moja, kwamba Nabii Isa Mwenyezi Mungu amemfanya mfano wake kwake Mwenyezi Mungu ni sawa na mfano wa Nabii Adam. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba Adam kwa udongo kisha tukamwambia kuwa, akawa. Huu ndio mfano wa Nabii Isa kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba kupitia Bi Mariam, lakini alipewa amri kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Mariam baada ya kumtuma malaika akaambiwa azae kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pasi na kuingiliwa, naye akazaa pasi na kuingiliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamfanya Nabii Isa na Nabii Adam pia ndani ya Qur'ani wametajwa sawa, na hii pia aya inaonyesha Mwenyezi Mungu mfano wa Adam na mfano wa Isa wako sawa. Lakini cha ajabu pia ambao nataka ukikumbuke hapa, tumetoka katika sura Ikhlas kule nyuma. Katika sura Ikhlas tumekuta ina maneno 15, ina aya maneno 15, ina aya 4, pia ina herufi 47. Ndio kitu ambacho nataka ukikumbuke ambacho nakiingiza huku. Ukija katika aya hii ya 59 sura Imran, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hapo katika aya hiyo, inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Utakuta pia hapa pia katika aya hii moja ina maneno 15, ina herufi 47, lakini pia katika aya hii moja pia katika maneno 15 kuna neno ambalo liko center. Neno gani liko center? Ukiangalia hiyo aya vizuri utakuta aya hii ya 59 sura Imran utakuta kuna maneno 15, lakini kuna neno la center ni neno khalaqahu. Kwa nini neno khalaqahu liko center? Kule tumekuta neno yaldi, huku tumekuta neno khalaqahu, bimaana kule Mwenyezi Mungu anakanusha hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini huku kuna neno khalaqahu, bimaana Nabii Isa alayhi salatu wasalam pamoja na Nabii Adam, pamoja na tofauti ya wao na sisi ambao tumezaliwa na baba na mama, kwamba Nabii Adam hana baba hana mama, Nabii Isa ana mama baba hana, Bi Hawa ana mama ana baba mama hana, lakini hao Mwenyezi Mungu neno la senta akasema khalaqahu, bimaana wameumbwa, pamoja na tofauti zao zote hizo nao wameumbwa. Cha ajabu kilichopo hapa ni pia hii sura ya 3 hii aya 59 pia ina herufi 47. Kwa hiyo lazima kuna herufi moja itakuwa center. Ni herufi gani sasa hiyo hapo? Neno khalaqahu, neno khe hapa ndio iko center. Manake herufi khe hapa nyuma yake kuna herufi 23 na mbele yake kuna herufi 23. Ukijumlisha hapa 23 jumlisha 23 ni 46. Jumlisha hii khe hapa center ni 47. 23 ni nini hapa? Pia ni zile DNA chromosomes pair za mwanamke na mwanaume. Mungu anatukumbusha tena huku. Zile 23, herufi 23 ni chromosomes pair za mwanamke na mwanaume, lakini pia Kuna herufi khe ambayo ni herufi ya saba. Katika hii herufi ya saba pia maana yake pia katika aya hii, katika maneno 15 kuna maneno saba kabla ya neno khalaqahu na kuna maneno saba baada ya neno khalaqahu. Kwa hiyo kuna zile stage saba za mwanadamu ambazo pia anapitia katika tumbo la mama. Kwa nini? Hii inaonyesha wazi kuwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam pamoja kwamba hakuwa na baba, lakini katika tumbo la Maryam alipitia stage saba kama wanadamu wengine. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu, hawezi kuwa mwana wa Mungu kisayansi inakataa. Hawezi kuwa mwana wa Mungu wala hawezi kuwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye amepitia stage saba. Kwa nini stage saba? Na yeye hakutokana na mwanaume, bimaana hana baba. Mwenyezi Mungu alivyotoa amri kwa malaika kupeleka maneno kwa Maryam pale alipoamrishwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia lile tamko wakati linatamkwa zaa, naye akazaa pasi na kuingiliwa, pale pale ilijiunda mimba kama vile tone la manii, yakapitia stage saba zile zile, damu, nyama, nini, mpaka akawa mwanadamu kamili. Kwa hiyo naye akawa amepita stage saba. Sasa swali tunaweza tukauliza hapa. Sasa nataka nikumalizie tu majibu moja kwa moja kwamba inawezekana baadaye ukaulizwa swali. Tumeelezea chromosomes pair za mwanamke na mwanaume, bimaana sisi hapa wanawake na wanaume tuna chromosomes pair 23 23, jumla ni 46. Sasa mtu anaweza akakuuliza swali, je, Adamu alikuwa na ngapi? Kwa sababu yeye ndiye baba wa walimwengu wote. Adamu alikuwa na chromosome pair ngapi? Qur'ani inajibu kimahesabu hapa. Nataka nikumalizie tu majibu kwa sababu unaweza ukaulizwa pembeni huko ukahangaika sana. Sasa nakuwekea jibu moja kwa moja. Adamu alikuwa na chromosome pair 46. Kwa nini 46? Unazipata wapi kihesabu? Neno Adam. Neno Adam. Adam. Hii A maana yake kuna alifu mbili hapa. Na alifu ni namba moja katika hesabu, yani thamani ya namba, alifu ni namba moja. Kwa hiyo ukisema a sio Adam, a maana yake kuna herufi mbili hapo, yani kuna alifu mbili ambao kila herufi ni namba moja, maana yake hii alifu zikiwa mbili itakuwa namba mbili. Alafu dal thamani yake ni namba 4. Alafu mim thamani yake ni namba 40. 2 jumlisha 4 jumlisha 40 unapata 46. Kwa nini 46? Kwa hiyo Adamu jina lake, hesabu ya namba imebeba namba 46. Kwa hiyo thamani ya jina Adam thamani yake ni 46. Kwa hiyo 46 ndiyo the common DNA chromosome pair of Adam. Kwa hiyo Adam ana chromosome pair ambazo zinabebwa na hesabu ya jina lake. Swali la pili pia ambalo unaweza ukaulizwa, nataka nilimalize kabisa ili ukiulizwa utoe majibu, kwa sababu hatutaki vitu vya kubabaisha. Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam ndiye baba, wanasema the second father of the human being, ni baba wa pili wa wanadamu. Baada ya ile gharika ilivyotokea, yeye ndio ulipatikana uzao kwa maana mara ya pili, ndio wakapatikana wanadamu wengine. Qur'an inaeleza pia katika surati Yasini, utakuta habari hizo zinaeleza kwamba walivyokuwa wamebebwa katika majahazi yaliyosheheni watu. Kwa Mwenyezi Mungu anaelezewa Nabii Nuhu. Kwa hiyo Nuhu ni Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam ni baba wa walimwengu wa pili, the second father of the human being. The second father of the human being. Sasa Adamu alikuwa na chromosome pair ngapi? Inawezekana ni swali pia ukaulizwa hilo, nataka nikupe majibu kabisa. Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa na chromosome pair ngapi? Sasa Nabii Nuhu yeye anabebwa na aya na namba ya aya. Ukisoma Qur'ani sura 23 aya ya 23 utakuta hapo ameelezewa Nabii Nuhu. Ni sura 23 aya ya 23. Unakuta sura 23 aya 23 hapo kuna habari za Nabii Nuhu. Kwa hiyo Nabii Nuhu hapa chromosome pair kwa mujibu wa namba za aya, namba ya sura na namba aya ndio inambeba Nabii Nuhu. Sura 23 aya 23 utaenda kusoma mwenyewe utakuta ameelezewa hapo Nabii Nuhu. Kwa hiyo Nabii Nuhu anakuwa na chromosome pair 46 pia kama alivyokuwa Adam. Anazipataje? Yeye anazipata zimebebwa na namba ya sura na namba ya aya. Tofauti na Nabii Adam, yeye amebebwa na jina lake. Nabii Adam amebebwa na jina lake, Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam amebebwa na namba ya sura na namba ya aya. Sura 23 Aya ya 23. 23 jumlisha 23 unapata 46. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndio maajabu ya Qur'an. Tunawaambia Waislamu kwamba kuna umuhimu wa kuisoma Qur'an. Narudia pia maneno ya Albert Einstein alivyosema kwamba science without religion is lame and religion without science is blind. Let us study the Quran and science and analyze that the science and the Quran are compatible or incompatible. Narudia tena. Albert Einstein anasema maneno yake haya. Anasema science without religion is lame and religion without science is blind. Let us study the Quran and science and analyze that science and Quran are compatible or incompatible. The Quran is not the book of science but the book of science. Bwana anasema kwamba sayansi bila ya dini ni sawa na mtu kuwa mlemavu, lakini dini bila sayansi pia ni sawa na mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo inawezekana pia ukiwa wewe sio mtafiti unaweza usielewe, lakini kuna umuhimu kwamba ukiwa mtafiti, bi maana mtu wa science, unaweza ukafahamu vitu vingi, hutakuwa kipofu, kwa sababu ukiwa huna tafiti utakuwa kipofu. Leo unaweza ukaiona surati Ikhlas tuliyoisoma leo, ulikuwa unaona kawaida tu kwamba ukifasiriwa haraka haraka tu, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sema Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu astahili kuombwa msaada, hakuzaa wala hakuzaliwa wala anayefanana naye, ukajua thamani imeishia hapo. Kumbe kuna vitu ukiingia ndani utavikuta vitu hivyo vinaonyesha ukweli kuwa haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia, kuna ile kasra moja ambayo sura zote ndani ya Qur'ani, sura yenye kasra moja ni surati Ikhlas. Lakini wakati Qur'ani inashuka hizi haraka hazikuwepo, irabu hizi hazikuwepo. Ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mjuzi na yeye ndiye ameleta Qur'an, na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul la in jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithli walau kana ba'dhuhum ba'dhin dhahira. Sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wakusanyike wanadamu wote ulimwengu mzima pamoja na majini ili walete mfano wa Qur'an, hawana uwezo wa kuleta mfano wa Qur'an hata kama wakisaidiana vipi wao kwa wao. Mwenyezi Mungu anahitimisha, anaeleza kwamba wanadamu, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuleta kitabu mfano wa Qur'an. Hizi ni hoja ziko wazi kabisa. Inshallah mada ziko nyingi, tutaelezea maajabu mengi ya Qur'ani na kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu, wanasema Qur'an is the eternal living miracle. Kwa hiyo al-mu'jizatul khalida, Qur'ani wanaisema ni al-mu'jizatul khalida, ni muujiza ambao the eternal living miracle, ni muujiza wenye kuendelea. Hayo ndiyo maneno matukufu ya Qur'ani na miujiza ya Qur'ani. Tutaendelea kuonyesha dhahiri shahiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapokuwa tunapata wasa, tutakuwa tunaelezea maajabu mengi ambayo yameelezwa ndani ya Qur'an na miujiza yake, kuonyesha kwamba kitabu cha Qur'ani si kitabu cha kawaida. Na baada ya kusema haya niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.